Biko Boost. Sasa unashinda hadi mara 10 ya ushindi wako. Ni simu yako, buku na Biko unapata boost. Cheza.
Mapya kabisa kwa Young Africans baada ya rasmi nyota Fiston Mayele kutambulishwa katika kikosi cha Pyramids kutoka pale nchini Misri.
Hatimaye.
Hujazipata hizo kaka?
Na labda unipe wewe kaka. Unajua mimi siku hizi situmii mitandao.
Ukiingia tu kwenye mitandao ya kijamii sasa hivi, picha ya kwanza kabisa inawezekana ikawa picha ama ikawa ni video. Na video ni ya kutisha kwelikweli kama umeiona ile. Anaanza simba kutokea pale, alafu anakuja chui pale, alafu baadaye unatokea mtetemo.
Kuna simba pia?
Wale Waarabu sijui walikuwa wanataka nini wale bwana. Wameweka na simba pale kwenye ile video. Kwa hiyo maisha mapya ya Young Africans bila Fiston Mayele ambaye anaelekea kucheza soka sasa katika ukanda wa ambao ndio shabiki mkubwa Marco mchambuzi anatokea kule.
Yunaf.
Ukanda Yunaf.
Ukanda wake wa bana, na anakwenda kucheza katika ligi maarufu kabisa katika nchi ya Misri pale. Young Africans rasmi pia wamethibitisha kumtangaza nyota mwingine mpya ambaye ametoka kwenye kikosi cha Bechem United kutoka nchini Ghana, ambaye ni top striker kwelikweli, Hafidh Konkoni ambaye amesajiliwa na kikosi cha Young Africans. Lakini kwa hivi sasa ni maisha mapya ya Young Africans bila Fiston Mayele.
Good pass. Stephane Aziz Ki kwenye miguu ya Kalala. Fiston! Oh my God! Aliyeua kwa panga naye amekufa kwa panga. Kumbuka jina, usisahau mtu. Kalala Fiston Mayele anarudia yale yale aliyofanya kwenye msimu uliopita. Nani hamjui? Aishi Salum Manula na Beno Kakolanya wote wameionja joto ya jiwe. Mtetemo na vibration ni vile vile. Nani kaona?
It's him again. Pasi safi kwenye eneo safi kabisa. Anaenda left, anaipiga right. Beno David Kakolanya anaokota kwenye nyavu. Zimeitika. Ni yule yule aliyefunga ngao ya jamii iliyopita. Anafanya tena upande wa goli la pili.
Wametulizana, mtizame namna ambavyo amegeuka. Kalala Fiston Mayele amedash mara kwa How is that possible? There he is, Fiston Mayele. No Makambo, no problem. No Makambo, no problem. Comeback ya kibabe mno anaifanya Kalala Fiston Mayele. Ni yule yule, ni yule yule. Usimwone na nywele, usimwone kapoza. Kalala Fiston Mayele ukiacha kutetema, anajua kufunga na amewarudishia furaha mashabiki wa Young Africans. Mkapa Stadium ni kijani na njano, simple like that.
Bana, maisha mapya ya Young Africans bila Fiston Mayele. Wako wengine ambao wanafurahia juu ya Mayele kuuzwa katika nchi ya Misri.
Lazima.
Wapo wanaofurahia. Kuna tabu fulani hivi ambayo walikuwa wanaipata.
Adui wa magolikipa.
Hiyo tabu wanaiona kabisa kwamba sasa wameiepuka mazima. Labda ije kutokea arejee tena nchini Tanzania Fiston Mayele.
Yes, kwa in any way anapoondoka mshambuliaji bora ndani ya ligi yoyote ile lazima timu pinzani ziseme tumetoka kwenye kizaazaa sasa, kwa sababu leo hii unavyoizungumza Yanga, mtu jina la kwanza ambalo linakuja kichwani kwa timu nyingi pinzani ni jina la Fiston Kalala Mayele. Leo hii klabu ya Simba lazima watapata ahueni. Klabu ya Azam FC watapata ahueni, klabu ya Tanzania Prison watapata ahueni, klabu yoyote ile nyingine ambayo ilikuwa inakabiliana na Yanga inakabiliana na Fiston Kalala Mayele lazima wawe wanapata ahueni. Lakini kwa klabu ya Young Africans ambayo huyu alikuwa ni mchezaji wao, alikuwa ni target man, alikuwa ni talisman, ndiye mfungaji bora kwa misimu miwili mfululizo ndani ya kikosi cha Yanga. Lazima iwe ni pengo kwa sababu mpaka sasa hivi unajua Yes, amesajiliwa mshambuliaji mpya, lakini humuoni akiwa moja kwa moja anakwenda kuliziba pengo la Mayele rahisi rahisi. Inaweza ikamchukua muda kidogo ili mradi kuja kutoa kile ambacho Mayele alikuwa anakitoa. Kwa hiyo binafsi mimi mwenyewe nakubaliana na hicho ambacho umekizungumza Sizia, ya kwamba timu nyingine pia zinafurahi kuondoka kwa Mayele, lakini sio kwa Yanga. Yanga lazima wawe kuna kitu ambacho watakuwa watakimisi kutoka kwa Fiston Kalala Mayele. Alishajitengenezea ufalme ndani ya kikosi cha Yanga, na ufalme ambao alikuwa ameutengeneza unaweza ukaupata pia hata katika namna ambavyo ilikuwa inawawia vigumu Yanga kuweza kutangaza kwamba wameachana na Fiston Kalala Mayele. Zilikuwa ni speculation. Hakuwa ni miongoni mwa wachezaji ambao walitambulishwa katika kikosi cha Yanga kuelekea msimu wa mwaka 2023 kwenye wiki ya Mwananchi, kilele cha wiki ya Mwananchi. Lakini bado haikuwa rasmi kwamba Yanga wameachana na Fiston Kalala Mayele. Kwa hiyo Exactly.
Wakawa wanapatwa na kigugumizi.
Kwa hiyo Yanga sasa hivi wametangaza rasmi kwamba wameachana na Fiston Kalala Mayele. Cha kwanza ambacho kinakuja kichwani mwangu mimi ni kwamba ni pigo kwa klabu ya Young Africans.
Sasa Mogado, unaungana na ile kwamba Fiston ni mshambuliaji bora wa muda wote katika klabu ya Young Africans ukilinganisha na historia za strikers wengine ambao wamepita hapo, au kwa heshima yake acha alichokifanya aheshimiwe hivyo hivyo, lakini asiingie kwenye rekodi ya kwamba huyu ni bora kuliko wote waliopita klabu ya Young Africans.
Unajua, tukisema kwamba tuifungie kwenye mfungaji bora wa muda wote wa Yanga, hiyo itakuwa nazua mjadala mwingine. Maana wale wazee wa zamani watakuletea records za mastriker ambao wao pia waliwashuhudia. Sisi hatukuwashuhudia, sisi tunaangalia by numbers. Lakini ukija kusema ndani ya misimu 10, yani ndani ya hii misimu 10 currently, Yanga hawajawahi kupata striker kama Mayele. Kwamba kuna baadhi ya vitu Mayele alikuwa anafanya, ukiona goli limeingia mtu unashangilia, lakini ukisema uanze kuangalia kuanzia setup ya goli mpaka goli linatokea, ukimtoa Fiston Mayele, ukimweka striker mwingine aina yoyote, lile goli haliwezi kutokea. Ukija kuangalia kwenye mechi zile za klabu bingwa barani Afrika upande wa shirikisho kule, acha ile goli alompima mtu umri kisawasawa akaenda kufunga, watu walishangaa kwa sababu ile mechi na Marumo Gallants, watu ile pace kwa Mayele ni kama ilikuwa surprise kwao.
ile mechi na Marumo Gallants,
Hawakumzoea Mayele kufanya vitu vile, lakini alivifanya. Kuna baadhi ya magoli Mayele anashinda, assist anapata mchezaji, lakini yule mchezaji mwenyewe anasema hii pasi haikupaswa kuwa assist. Kwamba Mayele anaenda kuchukua mpira katika position ngumu sana, ana drive, anakuja ndani, kama akibakia na beki mmoja wawili anaweza kufanya kitu, lakini tayari Mayele kashaondoka.
Yeah, kwa hiyo 10 years, miaka 10 back ukiiweka hapo kwenye historia, Young Africans hawajapata striker kama
Yani hawajapata striker kama Fiston Mayele. Kwa maana unajua mshambuliaji ambaye anaweza akasimama peke yake na bado anaweza akafanya mambo makubwa ni adimu sana sasa hivi. Ukija kuangalia Mayele wakati anakuja ndani ya klabu ya Yanga alikuwa haimbwi. Alikuwa nyuma ya kivuli cha Heritier Makambo. Watu walikuwa wana expect kwamba Makambo yule aliondoka ndio huyu Makambo ambaye amerudi. Mayele alikuwa ni kama tu mchezaji ambaye amesajiliwa, lakini hakuna mtu aliyemuimba. Mayele ufalme wake ndani ya klabu ya Yanga amejitengenezea yeye mwenyewe. Performance yake ndio imeenda kununua uaminifu kwa mashabiki, kwa viongozi na hata mashabiki wa vilabu vingine. Ukikaa sisi tunakaa sana vibanda umiza mpaka shabiki wa Simba anakuambia ningepata striker kama Mayele Ningeenjoy.
Huyu mtu hatari. Hatari.
Kwa nini? Kwa kitu anachokifanya.